Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kabisa kabisa. Maunda na wewe ni familia kabisa. From THT tunakumbuka enzi zile. Nini una moment unakumbuka from THT?
Mimi nakumbuka moments nyingi sana. Ni mtu ambaye mimi nilikuwa naweza kuongea naye kitu chochote. Ni mtu ambaye tulikuwa, yani alikuwa akubali mimi nibadilishe maisha yangu kwa sababu yake. Unanielewa, mimi na wewe tunaweza tukawa marafiki Yasin, lakini tabia zako na zangu haziendani. Kwa hiyo picha ya nje hivi hawa wanaishije? Mbona wewe unaonekana yuko hivi, mbona unaonekana yuko hivi, unanielewa? Lakini Maunda alisema no way, mimi nitakufanya wewe uje kwenye tabia zangu, wewe utanifanya mimi nije kwenye tabia zako. Tuendelee kwa kila mtu aendelee kuwa kwenye tabia zake, lakini tunaheshimiana, tunaendeleza urafiki wetu. Hicho ndo ambacho namheshimia Maunda mpaka mauti alipomkuta.
Mara ya mwisho kuongea ilikuwa lini?
Mara ya mwisho nimeongea na Maunda siku ya birthday yangu, tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu, ndo nimeongea naye mara ya mwisho. Happy birthday ndugu yangu. Mimi na yeye birthday zetu zinafuatana. Mimi na yeye tumezaliwa mwaka mmoja, mwezi mmoja. Kwa hiyo mara nyingi huwa ni mtu ambaye alikuwa mwepesi sana. Mimi birthday yangu ndo inaanza. Kwa anani, Chiti, happy birthday bwana. Naona ya kwako imekuja, ya kwangu inafuata ujue. Tuombe Mungu, naambia poa, tunacheka cheka nini nini. Hivyo. Sababu hapa katikati sisi wote tumeshakuwa wadada. So obviously lazima watu tuendelee kutafuta maisha, huyu anakwenda huku, anakwenda huku, lakini tulikuwa na watu ambao bado Yasin tulikuwa tunaweza kuongea. Yes.
Wasanii wa Bongo Flava wa kike mara nyingi hamjichanganyi sana. Kwa upande wako kama dada unaweza ukatoa tu kauli ya kwa jamani, dada.
Hakuna, mimi naambia msiba ni kitu ambacho hakina hodi. Msiba ni kitu ambacho kinatokea wakati wowote. Ujipangi kwamba tarehe 17 fulani hatakuwepo. Ni kitu ambacho kinatokea kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So ni watu tu kuweka nyoyo zao vizuri, kugundua kwamba hiki kitu kinaweza kumtokea fulani na ikatokea pia kwa fulani. Lakini yote ya yote, watu ndo kila kitu. Kwenye sherehe, kwenye misiba ni watu.
Mbaya zaidi nyinyi wanatasnia wenyewe lazima.
Yani uwezi kufanya kitu bila watu. Yani watu ndo kila kitu I say. So mimi napenda kuambia hivyo tu wasanii kwamba watu ndo kila kitu. Lakini pia huu msiba ndo kwanza leo, siku ya kwanza. So tutegemee watakuja, kwa hiyo msiwe mna hofu.
Mnadhani kwa nini wasanii wa kike mnakuwaga nyuma nyuma sana kwenye mambo kama haya, tena msiba wa msanii mwenzenu?
Wasanii wa kike hiyo siwezi kuiongelea that deep, lakini nafikiri kila mtu ana sababu zake. Unafikiri kwa nini mimi nimekuja hapa sasa toka asubuhi? Ni kwa sababu naujua ukaribu wangu mimi na Maunda, ya mnanielewa. Sasa mwingine labda anaweza akaona ukaribu huo hana, lakini itambidi aje kama mwanamuziki, unanielewa. Kwa hiyo labda atakuja kwa muda wake pia na yeye ambao anahisi ni muda sahihi, lakini watakuja, mimi na imani watakuja. Sasa hivi ni mapema sana.
Lakini unahisi tubadilike ama wabadilike, tukimbiliane mapema zaidi inapotokea matatizo kama haya?
Unajua mtu kama Shishi anavyoinua simu yake pop akakupigia, hujawasiliana na Shishi labda wiki 3 au 4, lakini akakupigia, tunaendaje msibani? Yaani sio hataki maongezi.
Maongezi, majadiliano,
Tunaendaje msibani? Yaani ina maana anataka kwenda msibani, anania kwenda msibani. So nafikiri ni sisi wenyewe tu, mioyo yetu tu sisi wenyewe ikisema tufanye basi tufanye. Hakuna mtu anayelazimishwa kula. Unakula unaposikia njaa.
hali hii inakuumiza.
Mimi kama binadamu lazima iniumize, afu sio tu kama binadamu, lakini pia mimi ni kama binti, kama mwanamuziki, unanielewa? Lazima niumize. Nimefanya muziki miaka 18 Yasin. Unanielewa? Miaka 18 ina mambo mengi sana ndani yake. Kama mjawa hivi basi mtakuwa hivi, na mkiwa hivi mjue mnaharibu mipango mingi sana ambayo labda ingewasaidia nyewe kwa pamoja.
Nisikuchoshe sana, poleni sana.